Nafikiri kwa wale ambao wanazoea kuitizama movie ya Ngini na movie zingine zingine, ila kuna watu ambao wanatengenezaga zile movie, kuna crew ambayo inafanya ile movie na kufanya watu wengi waweze kuishuhudia kwa level za kimataifa. Na hizi picha mkiziona nyuma yangu ni wasanii wa Emelva the Great, watu ambao walifanya ile movie. Sasa nilitaka nipate uhakika kama kweli crew hii ndio ilihusika na kutengeneza ile movie. Kwa hiyo unaweza kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wasanii kama sio wote, ili tujue tunaanzia wapi.
Sasa nishimocho longe manga ngona mbabo mo buchichi.
Tomo mwana bibi. Mama. O molondini naye.
No ndo bina ewa ni mwana yesu tu.
Iyo molondi. Ine no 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 sielo kwe. Au bano bana bana no tokela na tabibi lokwe mpaka kila usiku mangocho nino sem ibocho mbeso. Bala bange tona ba uneso.
Ine shimolo ndo bina emo etu ni mocho obe no sombe swi no se ibochwa wane mwana.
Leka ni bwelobe ma.
No na bale babeni.
Leka ni bwelobe.
Bale ni mwana obe wa wetu.
Bale bo bano bo momona. Oko mena ane.
Ah owe ya owe.
Tata nacho una wane mwana ine mbembe.
Sasa leka ni lebo lobe mo itoma. Angobo choloka nchini choloka mili. Sawa? Nango choloka mili choloka nchi ini ibocho. Toshi basi na atarusu katalo. Atalo.
Mama sana.
Watu andale.
Umba kabisa hapa sisi walongwanya. Hawata kama walongwanya. Huyu ni mimi kubana kabisa pa kupatie usimwachilie.
Tende line tata beno mapata bomo.
Kabisa. Huyu ndio boss akupatie.
Mbe tata ngole nebo mbe apa nitenda tena makambo manga tata wane ele wane mwana.
Wawa bibi.
Nabe tu.
Wawa. Leka ni bolo ishiro mwana no kome nani. Angabole bote molondi na pikwa kembwa.
Nabe no mose na ine nena ine.
Ini bocho anke pikwa.
Mose ne ine nena.
Niko tunasema hivi mama.
Ha?
Hapana, hapana.
Ola kisola ole ndi afi.
Akupe samaki.
Ah ah.
Huu ndio mwenye mtumbu huyu.
Ko apa ni ingelela ine na wane mwana. No unaye wewe.
Oko mshilo be mwana, oko mshilo be mwana. Ma soy.
Ata unabo mninjala yanjaka.
Ino so chokela.
Twende baba twende.
Ino so chokela
Mama sango.
Lakini naona kama una kitu fulani hivi. Kwanza wewe ni msanii wa Emelva the Great nafikiri.
Yes, mimi ni msanii wa Emelva the Great.
Nani unaitwa kwa wale ambao labda
Yeah, mara nyingi watu wengi wananifahamu kwa jina la Tashiwe au Kaboka. Ndio.
tofauti na kuwa kwenye crew hii, ushawahi kushiriki kwenye crew zingine
Kwenye cruise nyingi sana nimeshazifanyizia kazi na sasa hivi naona kama vile kazi bado ndio mwanzo tena sasa.
au sio?
Ndio.
Wow, fresh mwanangu. Niko na kuna zile series ambazo zilichezeka, lakini kuna movie moja hivi, ni movie ni kipande inaitwa nini? Bwa Mkuu wa Kuchu. Ulishiriki, nilikuona ile movie. Kwa wale ambao hawakujui majina nani?
Kwa jina naitwa Eliza, ndo jina ile nilicheza emo, jina lingine likavuma zaidi la mtoto wangu Mama Sijo.
Yeah. Niambie, unapata ujasiri kiasi gani kucheza movie wakati mazingira ya huku watu ambao wana miaka fulani ni kitu kama cha aibu aibu hivi, kwako inakuwaje?
Yaani mimi siwezi nikasikia aibu, mimi nasikia ni furaha sana. Kwanza ni maendeleo ya nchi yetu, pia ni maendeleo yangu mimi kujisikia kama nacheza, najisikia furaha na wengine na wanangu pia wanajisikia furaha sana kuona mama yao anacheza michezo ya igizo.
Uko ndani ya Emelva the Great.
Ndio.
Hapa kwenye crew hii mambo yakoje?
Mambo yako sawa kabisa, tunaenda sawa. Ndio.
Lakini inaonekana kama wewe ndio mtu mkubwa kuliko, ama kuna mwingine mkubwa zaidi yake?
Wapo wengi.
Wapo wengi wapo. Wapo kibao. Kwa labda movie mara nyingi tunazoea kuona wasichana wadogo wadogo, lakini wapo ndivyo. Uliwahi kutizama mazoezi ama kuona movie nyingine?
Ndio, niliwahi kufata mazoezi na nikaiona.
Ulionaje?
Niliona ni nzuri kabisa.
Unaweza kusema kwamba movie nyingine ambayo imefanywa na Emelva the Great ndio movie pekee kubwa Fizi ama Southern Kivu na Congo?
Kwa kweli ile ninaiona kama ndio kubwa zaidi. Na ikiende
Tegemea nini kutoka kwenye crew yenu sasa?
kutegemea mtegemee tu, mambo yatakuwa tu sawa, kuna kitachoharibika, tutaicheza na tutaimaliza, itakuwa tu sawa kabisa.
Au sio?
Ndio.
Nilitaka nifanye hivi, nifanye kitu moja kwa sababu naona nikikakaa sana labda nitashindwa kumiliki. Tuongea baadaye mwanangu, mimi najua lazima tumetembee ili tuweze kujua wapi tunaishia. Dada, habari?
Salama.
Nani mwenzangu?
Naitwa Justine Amnazo Jessica.
Jessica.
Yeah.
Huko ndani ya Emelva the Great.
Ndiyo.
Hebu niambie maisha kwenye crew hii wasichana na wavulana inakuwaje?
Kwa nitasema kwa kikundi chetu Emelva the Great tunavaa vizuri, tunashughulika vizuri kabisa katika mazoezi yetu yote.
Au sio?
Ndiyo.
Na maisha ya movie na maisha ya kawaida kama msichana, watu huko mtaani wanakuchukuliaje?
Hiyo maisha ndo inashangaza watu wengi, kwa sababu ukishakuwa uko kwenye movie wengi wanafikiria kama vile wewe ni muhuni, lakini
Kama dem fulani hivi kupita pita nini?
ukitizama kabisa kindani wewe unavyoigiza au uigizi kiuni, ni maisha kabisa mazuri kabisa. Ndio.
Kuna nini cha tofauti kati kuigiza kwenye movie, lifestyle ya movie na life ya kawaida tu ya kama msichana?
Hapo kuna utofauti kwa sababu kwenye maigizo unapewa seni ya kucheza. Nyumbani kule unakuwa kama mtoto wa nyumbani, lakini kama huku kuna seni ambayo utaigiza msichana, aidha utacheza kama mzazi vipi, unatofautisha yani.
Au sio?
Ndio.
Wanawake ndo wengi sana kwenye crew kushinda wanaume, ni kweli? Aho.
I'm sorry.
Ya, ni kawaida, ni kawaida.
Nafikia. Inawezekana wanawake wao wengi kwa sababu unaona wanaume ndio mara nyingi wanazoea kuwa kwenye zile shughuli mbalimbali. Sasa leo unaona tumefika, ila bado watakuja wengine ambao muda ambao umewatupa kidogo, lakini ni imani kwamba watafika.
Bwana, hapa sio kwamba tunaigiza, hatuko tunaigiza, tupo kwenye live interview. Yeah, this is one of the best interview ambazo ni appreciate kuaga nafanya napokuwa niko hivi, nakutana na wana kama hivi tunapiga story, lakini naona kuna dada amekuja anajipodoa kama kweli anaenda kuigiza. Niliona nikasema hapana, siwezi pita. Sijui nianze hapa. Mambo.
Poa.
Kwa kawaida tu, nani mwenzangu kwenye jina la movie ama jina tu la kawaida?
Wakashile.
Rachel. Kwenye movie unajisikiaje wakati unaigiza movie, wakati unacheza sinema?
Wakati nacheza sinema najisikia poa.
Na nini kilikuvutia mpaka uingie kwenye sinema?
Nini kilinivutia? Nilipenda tu nikajisikia nikapenda gisi mimi na wenzangu wanavicheza mimi nikapenda.
Hakuna mtu ama msanii ambaye alikuvutia ukasema da, na mimi niwe kama yule bwana?
Hakuna.
Ni passion.
Ndio.
Ya, ni kitu kama passion vile, na mtu mwenyewe akijamulia anajamulia. Jambo mkuu.
Jambo sana.
Tuliwahi kukutana mara moja na leo tunakutana tena.
Ndiyo, tushakutana kabisa.
Emelva the Great. Niko na wasanii kibao na ni wasanii wakali wakali wazuri.
Ndiyo.
Nani kwa jina la sanaa ama jina la nyumbani?
Jina la nyumbani.
Jina la sanaa kwanza.
Ah,
Hakuna jina. Jina lako
sijawahi jina langu tu nachezaga nalo Wape Macho.
wapi macho? Jina ambalo jina lako kawaida?
Ndo hilo tu, Wape Macho Asmani.
Maisha ya sanaa yakoje hapa Baraka?
Wana maisha sana ni mazuri tu. Ndio.
Sanaa inaweza kwa kukulipia nyumba ama kukupa nini au
Kila kitu. Uwaga kwa sababu sina wachezaji wakubwa.
hawa na meka, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo, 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 njoo.
Na
Njoo kwanza bwana. Sanaa ya Baraka inaweza kulipia mtu nyumba na kila kitu.
Yes, na inaweza inategemeana kwa sababu unajua katika hali ya kuigiza huwa kuna staili ambayo unajua naigiza kwa sababu kuna faida fulani. Kwa tuna mbinu fulani za kutengeneza pesa kwenye kazi zetu za uigizaji wa filamu.
Okay, asante. Naamini sasa kwamba sanaa ya Baraka inaweza kulipa kidogo, lakini sio sana. Usha kucheza movie ngapi ukiwa ndani ya Emelva the Great?
Mimi nilishawahi kucheza moja tu.
Movie moja tu. Na unatarajia kufanya nini ndani ya crew hii?
Ndani ya kundi hili. Natarajia tu nifanye kitu kikubwa tu chenye kuwa na maana, tena kenye kuwa na thamani.
Emelva the Great, one of the best crew ambazo ziko ndani ya Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nafikiri kuna project ambazo wanataka wazitengeneze, wazifanye. Nishaongea na wamama mpaka wachizi wangu huko wanapiga kelele. Inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Nani mwanangu kwenye movie?
Mi Adani TZ ndo naitwa. Yeah.
Kwa nini TZ lakini?
Nimependa tu hiyo hivyo.
Tanzania.
Mna sio kwamba mimi Mtanzania, mimi Mkongo, lakini pia niliwahi kuishi Tanzania.
Tanzania.
Yeah.
Ndio maana tunaonekana wote kwamba ni Watanzania.
Lakini mimi sio Mtanzania.
Yeah.
Mimi ni Mkongo, Rajabu Kiza Kabonga. Na hapa ndo nyumbani kwetu Fizi, mtoto wa Fizi, mia mia. Tuzungumzie masuala ya sanaa ya hapa Baraka. Ukiwa kama msanii, unategemea nini ndani ya crew ya Emelva the Great na sanaa jumla ya Fizi?
Ya, mimi nategemea mambo makubwa sana, maana kama msanii lazima uwe na ndoto, na kati ya mambo hayo mimi nayoyategemea ni kwanza kufanya jina langu liwe kubwa na nifanye mambo mengi makubwa ambayo yataendeleza Fizi yetu na Kongo na Afrika kwa ujumla.
Nafikiri kufanya mambo makubwa, kuwa msanii mkubwa ndani ya crew, inabidi ujitegemee mwenyewe, uchomoke uende ufanye vyako, ndio utakuwa
No. Kujitegemea haiwezi kanifanya mimi kuwa msanii mkubwa. Badala yake kwanza nipo kwenye group hapa ndo nafanya kabisa kuzidi kukua zaidi.
kama unaogopa kuongea kwamba usaliti, utasema jamaa nataka tusaliti mapema.
Hamna usaliti, hamna usaliti. Unajua kutoka ni maamuzi ya mtu na kukaa ni maamuzi ya mtu. Lakini mimi nakaa kwa sababu najua kipi kipo kwenye Emelva.
Emelva the Great.
Yeah.
Okay, yeah, ni hivyo mwanangu, unajua sanaa ya Baraka nilikuwaga nachukulia poa sana ya kiukweli, lakini hivi ndio naanza kuamini kwamba kumbe Baraka kuna vipaji vya aina yake. Unaona ile movie ya Ngini, ukiangalia jinsi ilivyotengenezwa, jinsi walivyoifanya, hao jamaa ndio waliiua. Mwanangu unakuwaje?
Ah, salama kabisa.
Sogea, sogea mwanangu. Sogea mzee baba tuongee. Ah, si unaona wembe nini?
Ah, wembe cheni.
Wembe ya kicheni.
Yeah.
Nani mwanangu?
Ah, Beno.
Beno.
Yeah.
Unaigiza kama nani?
Mimi ni msanii, tunaigiza tu filamu za serious.
Ya kuna zile nafasi ambazo mi bwana mi gate man, mi sijui boss, mi sijui nani. Wewe kama nani ndio unaweza kuigiza?
Kwenye sina napenda zile sini za kifumu zile ndio mimi napendaga kuigiza sana.
Sio kucheza moja ya kifumu.
Yeah, shawa pajari.
Sini za kifumu za kiganga ndo hali yako kwamba ni mtu wa madawa madawa,
Hapana, sio huwa mimi nazipendaga tu.
lakini sio kwamba unagusa.
Sigusi hivyo vitu.
No, hatujamaliza bado. Kuna sijaongea, kuna bwana mdogo mmoja hapo sasa. Sio ni Mwarabu, sijui ni nani, mzungu. Mambo vipi?
Ah, salama kabisa.
Nani mwanangu?
Mimi kwa majina naitwa Isa Makrisi.
Isa ama Chris.
Yeah. Yeah.
Unaigiza kama nani kwenye Emelva the Great?
Mimi naigiza kama mtu mwingine tu, msanii kama wengine.
Lakini unaonekana bado mtoto mdogo sana.
Yeah, mimi mtoto mdogo sababu na miaka yangu vile vile, kwa sababu na miaka 18, kwa sababu ndo umri wenyewe kwenda cheka miaka ukubwa.
Kwa nini uliingia kwenye sanaa ya uigizaji wakati kuna kama nyinyi wanafanya muziki na wanatoboa sana?
Unajua vipaji vinapishana, mimi kimuziki kabisa.
Muziki ya upande.
Ya naonaga sana ndo ambapo mimi nataka ndo kwenye kipaji changu chiko kabisa.
Okay.
Yeah.
Fresh, kila mtu ana kipaji chake. Huyu mwanangu alikuwa kule. Lakini kisi ninavyozunguka naye anazunguka, anataka tupige story, lakini sio mbaya, mimi tuongee na wote. No, vipi wewe?
Safi.
Nani mwenye?
Yangu naitwa Almaruf Masuku.
Jina la sanaa?
Ni Masbi.
Okay. Uko namba gani ukiwa ndani ya crew ya Emelva the Great?
Kwa Melva mimi ni msanii wa nyimbo za muziki, ndio.
Nyimbo. Unatengeneza nyimbo za crew.
Ndio.
Au igizi kama msanii wa kucheza?
Sigizi kama msanii wa kucheza, napendaga tu kuimba muziki sababu niendeleze jamii.
Kwa hiyo wewe ni mwanamuziki kuna wewe hapo kuna nani, kuna wasanii wa kuigiza na wanamuziki? Kuna wengine wanamuziki hapa?
Na wachezaji wengi wa michezo ya asili ya nini.
Dada, unaigiza muziki ama unaenda boa, si kuigiza muziki. Kucheza muziki ama
Mi mwanasanaa.
sanaa ya kuigiza?
Maigizo tu.
Jina lako nani?
Mwajuma.
Yes, mimi napenda hizo lipstick hizo. Yeah. Napenda sana. Ngoja nipige story kwanza na huyu mrembo hapo. Labda naweza nikachomoka naye. Nikarudi naye Uvira, unajua. Ama nakosea?
Haujakosea, ni poa.
Kisha ulewa?
Bado sijaolewa.
Upo kwenu?
Yeah.
Mali ngapi?
Mali
Niambie ngapi?
sijui.
Okay. Sanaa ya maigizo.
Kuigiza movie kuna kupa nini? Unajisikia nini wakati unaigiza movie?
Najisikia furaha sana na faraja sana, maana sanaa huwaga inafunza watu, inabadilisha mtu, na mwigizaji ni mtu ambaye anabadilisha watu, anaelimisha watu kupitia sanaa, sinema.
Unategemea kuwa kama nani? Kama msanii gani?
Mimi huwaga napenda sana sinema za Kihindi na huwaga nategemea kuwa kama Pia.
Ah, yeah. Sinema za kindi, unaona hizi manani za kindikindi. Unaona hii. Yaani za kindikindi. Ndio maana uko tofauti na wengine hapa. Yaani wengine ni Tanzania, wengine wapi sijui Nigeria, kama dada pale Nigeria, unaona? Yaani hapa kuna series zote. Emelva mko vizuri. Kazi zenu ziko vizuri. Ushawahi kucheza movie ngapi ukiwa ndani ya Emelva?
Ndani ya Melva ni moja tu na bado haijatoka.
Na unategemea nini sasa?
Nategemea kuendelea tu na kazi, maana ni kitu ambacho napenda sana.
Unapangaje ratiba zako za nyumbani na za crew?
Za nyumbani ratiba zangu nazipanga kama kawaida. Asubuhi natumika kazi nyumbani, kufika saa 6 imeisha kazi, na saa 9 mimi naenda zangu mazoezini.
Yeah, sijaongea na nani hapa? Na dada, mambo. Oho. Sawa. Lakini mimi sijui Kibembe sasa. Misowene. Twende. Acha kuzingua. Tuongee Kiswahili, si ndio?
Shike mwenye Swahili.
Kiswahili ni sawa. Kila mtu ana design yake ya kuigiza. Sasa hapa tunataka kuigiza. Ndio tunaanza maigizo.
Nishike mwenye Swahili.
Okay. Jina lako nani?
Ine. Nikibutiwa Clarisse Elizabeth.
Ama nani?
Sasa nishimwelewa byangine nijitahidi puni
Okay, sawa. Buni buni sawa. Uko na muda gani ukiwa ndani ya crew ya Emelva the Great?
Ine ndetumia yose memelva.
Na unapenda Emelva siku moja ifikie malengo gani ukiwa kama msanii?
Bechu twaonda emelva ebe maike yo ngebe wikolo techinge maike bechu bange towe batombange.
Batumbangi. Batumbangi. Watu kwa watu.
Donc tuwe kama wengine.
Kama wengine.
Wengine. Hivi.
Aje. Hata mimi pia naweza kuigiza unajua. Sometimes nini kuigiza?
Inishike Swahili tatizo yani.
Yeah. Kitu kimoja kama mwanamke jinsi unavyokuona na uko vizuri, unapata changamoto gani kwa wanaume ukiwa kama msanii?
Shina welewa bengine kama tena mebembe shimunga sawa. Nalo tende bembe tunga ni bengine.
Kama machana, eh? Ukipata changamoto veni balumiana nti msanii.
Ine. Yose ja tu yangene ifurahisha bange batu.
No, tomo chango chango manga jua na kuona kwa TV, wanakutamani, wanakupenda.
Abope. Abope.
Hapo.
Shimo chango chango amanga kabisa.
Okay. Sawa, mimi nashukuru kwanza kwa sababu nimepata muda huu wa kuweza kuzungumza na wasanii mbalimbali. Dada, tufanye kitu kimoja kwanza. Kama nishawahi kuona kwenye movie gani ulicheza? Sinema gani yenye ulicheza?
Mimi nishawahi kucheza kwenye movie na inaitwa Tabu. Ndio.
Ile moja tu.
Ya ile moja.
Nani na nani jina lako?
Mimi naitwa Sara. Yeah.
Sara, malengo yako kwenye movie ni yapi?
Malengo yangu kwenye movie, mimi kwanza kwenye movie mimi nahitaji, sijui niseme aje, movie mimi naipenda yani kivyangu. Lakini tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye movie. Unakutana wewe unapenda kitu, alafu kuna watu ambao wanakuletea kizuizi kupitia hiyo kazi ambayo mimi naitaka. Yeah.
Lakini ile hata kufanya kwamba ukose kusonga mbele.
Kwa hiyo mimi sikati tamaa. Lazima nisonge mbele tu.
Asante sana. Nani? President, sijui President nani? Njoo kwanza hapa bwana. Mwache. Unaona kiongozi wa Emelva President. Ewan.
Mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Sogea, sogea, sogea. Sogea kamera kule, watu wanataka kuona nini kinaendelea. Ndani ya Emelva the Great. Na nakupa, sitaki nizungumze sana, ila nakupa dakika 3. Ongea na watu ambao wanatizama Tanganyika TV na watu ambao wanahitaji labda wanaweza kufanya kitu kwa ajili yenu. Najua matatizo ambayo mnapitia ni mengi kama wasanii, mnahitaji nini kutoka kwa watu ambao wanapenda kusapoti kazi zenu za sanaa?
Ndugu mtangazaji, unauliza swali nzuri sana, ila mimi nitaonyesha kidogo. Unaona Emelva kama jinsi unavyoona ni kampuni kubwa, ni kampuni ambayo kweli inahitaji support.
Kampuni kubwa ina maana mnajieneza.
Sijamaanisha hivyo. Yaani mimi naongea kubwa kwa sababu gani? Hivi si unaona?
Sababu ukiwa mtu mkubwa kwamba mimi ni mtu mkubwa, ina maana najieneza.
Sijamaanisha hivyo.
Kwamba ni kampuni kubwa kwa jina.
Mimi namaanisha kwamba ni kampuni kwanza ambayo kiufupi inaendelea kistaili. Si unaona na kistaili inaendelea.
Ina vitu vingi ndani yake.
Si unaona wanamemba ndio hivyo wanavaa uniform, inamaanisha kwamba ni kampuni ambayo kidogo iko fresh. Ila sijasema iko sawa kwamba inajieneza, hapana. Tunahitaji kwa wale ambao wanatizama Tanganyika TV, sisi tuna ujumbe umoja tu kwamba tunahitaji sapoti za watu ambao wana roho nzuri, roho ya maendeleo, waje wasapoti Emelva the Great. Maana Emelva kuna wadada wazuri ambao kiukweli wanapenda sana sanaa, ila shida na tatizo ni moja, tunakosa sapoti, hatuna nguvu, tunajituma lakini hatuna sapoti. Hilo kwanza ndo jambo ambalo naweza kuambia watazamaji wale ambao wanatizama Tanganyika TV wajue hilo ni moja ya mambo ambayo tunataka. Na pili, acha tuambie wote ambao wanatizama Tanganyika TV kwamba tunahitaji watu wajiunge na Emelva the Great ili ya kwamba tupate kuendesha kazi zetu mbele zisonge kabisa vizuri. Tunalika wa baba, wa mama, wa kaka wengine waje, maana tunachokifanya sisi tunataka kuelimisha jamii, kuitoa katika staili mbaya, kuifanya waonekane watu wazima, watu ambao wataendeleza jamii ya hapo kesho. Hiyo ndo naweza nikaongea ndugu mtangazaji kuhusiana na Emelva the Great Company.
Yep, asante sana. Nafikiri tumeweza kusikiza ile 1012 yote ambao watu wamezungumza hapo, wasanii wa Emelva the Great na ikiwa baba la baba the one and only town DJP. Nilikuja kuona wa jamaa kwa sababu walifanya kazi nzuri na wanaendelea kufanya kazi nzuri. Nilisikia kwamba mpo kwenye location ya movie, ikoje?
Kikweli hizo ni habari zipo kweli. Tuko location kwa sasa.
Ile kuna jamaa ambaye anazungumza sana. Bwana Mikanjo. Na kusikia sana kwenye nani, kwenye social media kuhusiana na movie ambazo mnafanya. Niambie kuhusiana na movie ambazo mko mnaandaa kufanya sasa.
Yeah, tunapangilia ufahamu movie hivi karibuni kutoka na program ya Emelva the Great kwa sababu hatulazi kazi na tuko kwa ajili ya kazi, tunataka kukamilisha kila kitu kutokana na project zetu tuzikamilishe kawaida.
Movie ngapi ziko njiani kutengeneza?
Yaani ni movie kama tatu hivi.
Vipi kuhusu project ya Ngini namba 2, namba 3, namba 4 na kuendelea?
Nakwambia hiyo tunasubiria kwa hamu sana. Kitu ambacho tunakisubiria kwa hamu, yaani wasanii wanajiandaa, wamejipanga vilivyo na wanafanya mazoezi kwa kasi sana, kwa bidii kusema tufanye zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu watu wakifanya cha kwanza wana baadhi kagua vitu fulani ambavyo viko sawa ili waboreshe tofauti zao na wafanye kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa tutegemea tufanye nyingine ambayo itakuja kushangaza kusema eti watoto ni wachawi nini, watasema ni madawa.
Asante sana, keep watching Tanganyika TV, the one and only town DJP, niko maeneo ya Baraka. Nafikiri kwa leo kwanza tuishie hapa, mambo mengine tutakuja kufanya baadaye.
Tanganyika TV.
Kwa pamoja na Emelva the Great tunapashwa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.